Unaweza ukadhani ya kwamba unayajua yote yaliyopo ulimwenguni, lakini hujajua bado kuhusiana na mwanamke mmoja anayeitwa Linda Kosuda Biggers. Mimi ni Ernesta Mtasiwa wa Makini TV. Ungana nami kuanzia mwanzo mpaka tamati upate kujua mwanamke huyu ni nani na amefanya nini. Mwanamke mmoja aitwaye Linda Kosuda Biggers mwenye umri wa miaka 76 alipatikana akiwa amefariki nyumbani kwake katika mtaa wa Smith Lane uliopo jijini Burlington, jimbo la Vermont nchini Marekani asubuhi ya Jumatano Julai 24 mwaka 2024. Kwa mujibu wa taarifa ya ofisi ya mkaguzi mkuu wa matibabu ya Connecticut, walisema kwamba chanzo cha kifo cha mwanamke huyo ni kujiua yeye mwenyewe akitumia sumu ya ethylene glycol au kwa lugha ya kitaalamu inaitwa ethylene glycol toxic. Linda Kosuda Biggers alikutwa amejiua saa 4:30 asubuhi ya Julai 24 mwaka 2024 huku akitarajiwa kwenda mahakamani na kuhukumiwa saa 8 mchana siku hiyo hiyo kwa saa za jiji la Burlington, jimbo la Vermont nchini Marekani. Kwa mujibu wa kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa nchini Marekani maarufu kikijulikana kama CDC, walisema kwamba ethylene glycol ni bidhaa au malighafi ya viwandani inayopatikana katika bidhaa za watumiaji kama vile maji ya breki, kalamu za mipira kwa mbele, vimumunyisho, rangi, plastiki, filamu pamoja na vipodozi. Sasa kwa nini Linda Kosuda Biggers aliamua kujiua yeye mwenyewe? Ni kwamba Linda alituhumiwa kumuua aliyekuwa mumewe aliyetambulika kwa jina la Peru Biggers ambaye alikuwa ni profesa katika shule ya tiba chuo kikuu cha Connecticut. Profesa Biggers alikuwa akifundisha chuo hicho cha Connecticut toka mwaka 1975 mpaka umauti ulipomkuta Juni 2017. Marehemu Biggers alikuwa ni profesa wa sayansi na maabara ya patholojia katika chuo hicho. Wakati mauaji hayo yanatokea mwaka 2017, Profesa Biggers alikuwa na umri wa miaka 84. Taarifa kwa vyombo vya habari kutoka kwa wakili wa jimbo la mahakama ya wilaya ya Hartford Shames Walcott ilisema kwamba polisi waliitwa kufanya ukaguzi wa ustawi wa nyumbani kwa Profesa Biggers. Kilichotokea ni kwamba Profesa Biggers hakuonekana kazini kwake kwa miezi kadhaa. Hivyo basi, uongozi wa chuo kikuu cha Connecticut ambaye ni mwajiri wake wakaamua kuwajulisha polisi ili wafanye uchunguzi huo. Uchunguzi huo wa polisi ulipelekea Linda Kosuda Biggers kukamatwa mnamo Februari 5, 2018 baada ya kuupata mwili wa aliyekuwa mumewe akiwa amefariki kwenye chumba kilichopo chini ya ardhi, yani basement, nyumbani kwao mtaa wa Smith Lane uliopo jiji la Burlington, jimbo la Vermont nchini Marekani. Kwa kuwa marehemu Profesa Biggers hakuonekana kazini kwake kwa takriban miezi 8, hivyo basi polisi waliamini kwamba alikuwa amefariki Juni 13, 2017 alipokuwa ana umri wa miaka 84, lakini baadaye alikiri kosa na kusema alimuua Machi 2017 na sio Juni 13, 2017 kama polisi walivyodhania hapo awali. Baada ya kifo cha Biggers, mamlaka ya jiji la Burlington ilisema kwamba Kosuda Biggers aliendelea kuchukua malipo ya mumewe kutoka kwa kazi yake kama profesa wa matibabu katika chuo kikuu cha Connecticut. Maana yake ni kwamba Kila mwezi mishahara na marupurupu yote yaliyokuwa yakilipwa na chuo na kuingia kwenye akaunti ya benki ya aliyekuwa mumewe, Linda alikuwa akizitumia. Kesi hiyo ya Linda Kosuda Biggers ilichukua takriban miaka 6 mpaka ilipokuja kutolewa maamuzi ya mwisho, yaani kutoka mwaka 2018 mpaka mwaka 2024. Chini ya makubaliano hayo yaliyofanyika mwezi Machi 2024, Kosuda Biggers angehukumiwa kifungo cha miaka 13 jela na kufuatiwa na miaka 3 ya probation na uwezekano wa kuongezewa miaka 7 gerezani ikiwa atakiuka masharti ya kuachiliwa kwake. Na kwa maandishi yaliyofichwa nyumbani kwao, Linda Kosuda Biggers alikiri kwamba yeye ndiye aliyemuua mumewe kwa nyundo mnamo Julai 2017, lakini alidai kuwa alikuwa anajilinda. Polisi na maafisa usalama wa jiji la Brighton walikuta maandishi hayo nyumbani kwake baada ya kuwa ameshajiua, ikiaminika kwamba alitaka ukweli ujulikane kabla ya kujiua. Ndio maana akaandika maandishi na kuyaacha kusudi polisi wakifika kwake wayakute na wayasome. Kwenye maandishi hayo walioyakuta nyumbani kwake, Kosuda Biggers alieleza zaidi kuliko yale aliyokuwa akiyasema mahakamani. Kosuda Biggers aliandika kwamba alimuua mumewe bila kukusudia kwa sababu alikuwa akijilinda ili asimdhuru. Linda akaeleza kwamba aliyekuwa mumewe Profesa Biggers alikimbilia akiwa na nyundo wakati wa mabishano ambayo yalizuka baada ya kumwambia staha yao ya nyuma ya nyumba, yani backyard deck, ilihitaji matengenezo. Linda aliandika, Kosuda Biggers anadai kuwa alimnyang'anya nyundo hiyo kabla ya kumpiga kwenye fuvu lake la kichwa. Anasema, nilimpiga na nyundo nikizungusha kila upande, kisha akanyamaza kwa sekunde chache, kisha akaacha kupumua, Linda aliandika, kwa mujibu wa ripoti ya wachunguzi. Nilitaka tu kumpunguza kasi. Nilikaa sakafuni kando ya kabati za jikoni karibu na jiko karibu naye kwa muda mrefu. Na baada ya kufanya mauaji hayo, Linda Kosuda Biggers aliufunga mwili wa aliyekuwa mumewe kwa plastiki na kuuficha kwenye sehemu ya chini ya nyumba yao hadi ilipogunduliwa miezi 8 baadaye. Makala hii imeandaliwa na kusoma kwako nami Ernesta Mtasiwa wa Makini TV.